KMKM Kamanda ya Pemba tumefanikiwa kukamata mashua inayojulikana kwa jina la Pewao ikiwa na karafuu polo 34 na makonyo ni polo 4. Jumla ya polo zote ni 38. Tumewakamata mkiwa na watu sita katika chombo hicho ambao walikuwa wanasafirisha hizo karafuu, na watu wenyewe watano ni wakazi wa Wambaa na mmoja ni mkazi wa eneo la Mgelema.
Na nataka niwaambie kwamba hawa ni wahujumu wa uchumi. Hawa wanadhoofisha maendeleo ya Zanzibar. Wanapopora uchumi wetu wakapeleka nchi nyingine kudhoofisha maendeleo ya Zanzibar. Hili jambo ndugu zangu halikubaliki. Na tumeamua kwa maksudi kamati ya usalama mkoa, yoyote ambaye atabainika anasafirisha magendo tukimshika, kwanza hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yake, lakini na kwa sasa chombo hichi kipandishwe ili kuona ushahidi unapatikana pale.
Mimi nashauri jamii kwamba wasifanye biashara za magendo. Kufanya biashara ya magendo kuna athari, kwa sababu athari yenyewe ikitokezea ni mitihani yako wewe pamoja na jamii yako. Kwa mfano, ukishaikuwa ndani na watoto pale nyumbani pana wazee, wote watahitaji huduma. Wewe ikiwa kama hupo kwenye huduma ile, ina maana tayari watoto wanapata kuathirika.